Kuna watu wanaweza kuchukua picha yako, sura yako kichawi, na wakakuingiza katika chupa za kichawi, wakakufunga. Wakikufunga kwenye chupa za kichawi, popote utakapokuwa unaenda hautafanikiwa. Na muingiza katika chupa hii. Hii ni roho ya funza, ni roho ya buhu, ya kurudi nyuma, ya kutembea polepole. Hautarudi nyuma tena kwenye maisha yako. Hutatembea tena polepole kwenye mafanikio yako. Utapaa kama tai. Kuna kitu Mungu anaonyesha ajabu sana hapa. Sogea hapa. Roho ya kutembea polepole ife. Roho ya uchawi ife. Roho ya uchawi ife. Haya magamba ya konokono, wachawi wanapenda kuchukua magamba na kuyaweka katika milango. Wanaloga. Ninakuambia leo unaenda kufanikiwa. Ukianza kuwa unachanganyikiwa au mambo yanaharibika, elewa Mungu anakufungua. Wako waliotumwa kujaribu hapa maisha ya watu. Wako ambao kutumia vibaya leo wanaondoka. Wako wachawi, wako wachawi, wako wachawi leo wanateketea. Ulilogwa na konokono, ulilogwa na buu, leo wanaangamia. Wache waangamie. Wache waangamie. Wache waangamie. Wache waangamie. Wache wafe. Roho za uchawi zilizotumwa juu yako, roho za uchawi, roho za uchawi, wafe, wafe, wafe. Angalia kwenye skrini yako wakati naomba. Huyo mtu alikuwa na kama jipu la ajabu limepasuka wakati naomba. Huo ni uzima. Wameteketea. Angalia anachokifanya Mungu, na hapa moto umezimika, wameteketea wote. Familia yake imekombolewa, nyumba yake imekombolewa, yeye amekombolewa, na wewe umekombolewa.
Napenda kushukuru kwa huduma niliyoipata kupitia changamoto yangu niliyokuwa nayo katika upande wa shingo. Jipu langu hili lililonipa shida kwa muda mrefu sana. Ilikuwa ni hali mbaya, hali ambayo sio nzuri, ni hali ambayo imenitesa kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, ni miaka mingi zaidi ya miaka 7-8. Chanzo cha tatizo la shingo hili, nguvu za giza zilisumbua. Ndio maana hii hali ikikupata unakufa. Mpaka kuna ndugu zangu kama wanne wameshafariki, akiwemo na mama. Huku panakuwa pana ugumu fulani kumeza mate, kunywa maji, kula chakula inakuwa ni kero ambayo kidogo yani ni shida sana. Nilikonda, yani nilibaki tu yani ni mtu wa kupata wasiwasi, maisha yangu yakawa ni ya shida. Nikajua tu ni mtu wa kufa muda wote yani hapa, ambayo ilikuwa ni mbaya zaidi, inatoa harufu. Unaona, kukaa na rafiki anakaa anapiga story na wewe dakika 2 dakika 3 anaondoka. Naona wewe vipi unatoa usaha. Ina maana yani yule mvuto wa kuwa na laza na mtu wa kupiga story haupo. Ulikuwa ni mtu wa shida, unaanza kudiscuss kwanza inakuije hii? Nitapona lini? Na wakati limenianza nilikuwa bado niko mdogo, mpaka sasa hivi nimekuwa nina umri wa miaka 32. Ni mtu mzima sasa hizi. Imenikosti hata upande wa kimahusiano, ilinikosti. Utampata nani mwenza wa kukuendesha wewe, una hali kama hii. Nimehangaika, nimefanyiwa operation na wazungu kwa mara ya kwanza wamenichana hapa. Kama unaangalia vizuri wamenichana hii shingo hii. Hangaika kwa waganga wa kienyeji nikajaribu, lakini sikupata suluhisho, imechanwa chanwa sana. Nikaja ibadani, ndo siku ya maombi imeendelea, ndo Mungu akawa amefanya operation ya hii shingo, nikawa nimepokea uzima, nikajisikia vizuri kufunguliwa. Kuanzia hapo hii shingo yangu mateso yakawa yamekoma. Kwa kweli ilinikosti sana. Napenda kumshukuru Mungu wa Nicolaus Suguye, kwa kweli nimepokea uponyaji na sasa hivi naendelea vizuri. Napenda kuwashauri watu ambao wana changamoto tofauti tofauti, hata kama isipokuwa ya kwangu, wafike Kivule Matembele ya Pili jijini Dar es Salaam. Pale watapokea uponyaji wao, na pale kuna uponyaji wa kipekee ambao Mungu ameweka pale kupitia mtumishi wake Nicolaus Suguye. Napenda kuwashauri wafike pale Kivule Matembele ya Pili, kuna uponyaji.